Mwenyekiti wa tawi Mr. Hassan.
Mambo vipi?
Kwema kwema.
Ai bana, kwema kabisa.
Bwana, mmejiandaje na mchezo?
Tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri kwa sababu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia afya njema pamoja na vurugu zote ambazo zimefanyika kule Libya. Kwa wale wachezaji wetu wa namna moja au nyingine walipata misukosuko, tunawapa pole sana, lakini tunawaambia msichoke kwa sababu michezo ya mpira michezo ya mpira ni michezo wakati mwingine ya kikatili ambayo inafanyika ukatili wa aina tofauti tofauti. Kuna ukatili wa kuzomewa, kuna ukatili wa kupigwa, kuna ukatili wa kufanyiwa kila aina. Lakini end of the day wao wamefanya vile kwa sababu tumewawashia moto kweli kweli. Kwa sababu ukiangalia beki wetu walikuwa beki ambao walikuwa wamezuia forward wao wasifunge, lakini pia ukiangalia pale katikati viungo wetu wakina Fernandes walikuwa Mavambo walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wale bwana hawawezi kukatiza pale kuja kwetu. Na angalia tulivyowapelekea moto kule mbele, kwa kweli washukuru sana, kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu wako nyumbani kwao na wana mashabiki 45,000 mpaka 50. Lakini sasa wanakuja sehemu ambayo hawatoamini macho yao. Kwa Mkapa hatoki mtu. Tuna miaka 7 sasa mfululizo huwa tunachapa tu mwanzo mwisho. Ukitupeleka kwenye mataifa hatuna mpinzani. Ukija kwenye shirikisho ndo kabisa ndo balaa. Mimi naamini kwamba wenzetu waliishiaga kwenye kucheza fainali, lakini sisi tunaenda kulichukua lile kombe la shirikisho.
Kuna watu wanasema bwana Simba akiwa Benjamin Mkapa anajiamini sana. Yaani anajiamini akiwa Benjamin Mkapa kuliko kukiamini kikosi chake. Kuna swala lina ukweli wote?
Yani iko hivi, sisi Simba tuna aina tatu ya uchezaji, sawa? Aina ya kwanza ni ya maandalizi ambao ni viongozi wa kuanzia wa HQ, yani Simba Sports Club makao makuu, pamoja na mkoa, wilaya na matawi yote. Tuna namna aina ya kucheza hii mechi. Lakini pia mechi hii tuna aina nyingine ya kucheza kwa benchi la ufundi, namna atakavyoamua kupanga kikosi chake. Lakini aina ya tatu na ya mwisho ni wachezaji wenyewe watakavyokuwa uwanjani. Naweza kusikiliza walimu. Lakini vile vile niwaambie kwamba Simba hatujawahi kuwa na mbambamba, hatujawahi kuwa na baya. Hatupoi wala hatuboi. Tunaenda kuhakikisha tunashangilia mwanzo mwisho. Yaani wale Waarabu wenyewe watajiona wao ni wajinga tu kuchukua mabouncers. Sisi tuko zaidi ya 60,000. Mabouncer watakaochukua labda watachukua mabouncer labda 20 au 30. Hamna bouncer anaweza kutuzuia sisi kwenye kushangilia uwanja wetu. Yaani mcheza kwao siku zote huwa anatunzwa. Sisi tuko uwanjani kwetu kwa Mkapa, ni uwanja wetu wa taifa letu ambalo sisi tumelipia kodi, na ndio maana uwanja ule ukajengwa, na ndio maana mpaka leo tunajivunia kuwa na uwanja wetu. Makodi tuna tiketi tunazonunua leo ndio tiketi ambazo zinaenda kutengeneza kuimarisha ule uwanja ili uweze kuwa bora zaidi na ili uweze kuwa uwanja wa kuwachinjia watu pale ni machinjioni. Mwenye ule uwanja marehemu alipewa jina Mkapa ameshafariki. Lakini sisi kama wananchi ambao tunamwanzi Mkapa tunasema lazima tuwakilishe kwa Mkapa atoki mtu, lengo na mazumuni kuona nchi yetu imejenga uwanja kwa ajili ya kuhakikisha tunaweza kuwafanya vibaya wale wa Libya na hawatoamini macho yao. Na mimi nasema kitu kimoja, waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana ya kuitangaza Simba. Simba pamoja na kucheza vizuri na kujitangaza, lakini bila waandishi wa habari Simba haiwezi kufikia hapo ilipofikia. Kuna watu wanawabeza waandishi wa habari kuwaita takataka, lakini sisi tunawaita waandishi wa habari ni watu ambao ni bora sana. Na karibuni kwa Mkapa, mje mshuhudie kandanda linavyochezwa, mje mumwangalie Fernandes anavyocheza mpira, mje mumwangalie Valentin Mashaka anavyokuja kucheza mpira, lakini pia muje mmuangalie SGR anavyokuja kucheza mpira. Shomari Kapombe pale, Mohamed Hussein Tshabalala pale, lakini kuna golikipa mmoja ambaye ni amazing sana, amecheza vizuri sana kwenye ile mchezo. Hatupangii kwamba kocha atamweka golikipa gani. Yoyote atakayemweka golikipa ni golikipa bora kwetu sisi. Sisi Simba hatuna wadharau wachezaji wetu. Tunawapa nguvu na confidence ya kujiamini. Wala hatumcheki mchezaji atakapokosea, bali tunaweza kumfurahia ili aende akafanye vizuri. Asa habari wetu meneja na afisa habari wa kitengo cha mawasiliano Simba Sports Club, semaji la kafu, semaji la dunia, semaji ambayo namba moja ambao anakisema yeye, watu kule wanatikisika, wanaenda wanaitisha press conference na kuandika viuno. Tumeshaambiwa kwamba tumeshatangaziwa rasmi leo Kibaha kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Yusufu Kagoma, mtoto wa mzee Magoma. Sawa sawa. Sasa mimi nasema MC Kisoda, MC Kisoda Fernandes, nasemaje? Siku hiyo tunaenda kumpigia makofi mengi sana mgeni rasmi ambao ni na ndugu yetu Kagoma. Kwa maana nini? Angalia tu jinsi alivyowakataa siku ile, alivyowakataa kwamba mimi sio mchezaji wa kupewa Milioni 30. Angalia namna alivyokuwa anacheza mchezo wake, angalia jinsi alivyokuwa ana perform kwenye timu. Ni mchezaji ambaye sio, yani shilingi milioni 30, ndugu mwandishi wa habari. Juzi watoto wangu mimi mapacha nimewafanyia birthday, ndio niliwapa zawadi. Nilimpa mmoja milioni 15, mmoja nikampa milioni 15. Ilikuwa ni zawadi ya birthday Watoto wangu.
watoto.
Sasa mchezaji kama Yusuf Kagoma ambaye anaenda kuifanya Simba inaingia hatua ya makundi, unaenda kumpa milioni 30, wewe una akili kweli? Alafu unamwambia yule mchezaji aende akaombe msamaha, akaombe msamaha kwani wale Yanga wale ni wapenzi wao, kwamba yeye alikuwa bwana wao, kwamba wameenda kuenda kuomba radhi kwamba mpenzi wangu, ex wangu, naomba niombe radhi. Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba, ana leseni ya Simba, anaichezea Simba na anaenda kuifikisha Simba kwenye makundi.
Sasa mimi nataka tumalize na hili. Waambie washabiki wenzako wale wanakuangalia, kwa wale ambao wanategea kuja uwanjani.
Mimi nasema kitu moja. Simba, ili wewe uwe kwa mshabiki wa Simba lazima uwe na vitu vitatu. Lazima uwe na ari, sawa? Uwe na ari, lakini pia lazima uwe na energy ya namna jinsi unavyokuwa na confidence kwenye ushangiliaji wako. Lakini pia haijalishi kipato, kwa sababu kipato shilingi 3000, 3000 haiwezi kukushinda kuja kwa Mkapa. Nauli sisi tutawekea nauli rahisi tu hapa. Kwenda na kurudi itakuwa shilingi 10,000 basi, ambayo kiyoyozi unakuwa unamwagika, yani unamwagika jasho kidogo, naomba dereva washa AC, anakuwashia AC, unakauka jasho, tunaenda unapata nguvu. Msikae nyumbani. Kweli tunalipia vingamuzi vyetu, tuwaache ma house girl wakae nyumbani, waweze kukaa na watoto. Lakini pia ikiwezekana chukua na house girl na watoto wako, twende kwa Mkapa tukachukue, tukaishangilie timu yetu. Na ikiwezekana wewe mama, baba, hata kama hujaoa una mchepuko wako, njoo nao pale kwa Mkapa uende ukashuhudie boli linavyopigwa. Ni dharau sana kwenda kumwangalia Fernandes kwenye TV kila siku. Nenda kamwangalia Fernandes ujuzi unamwangalia kwenye TV. Sasa leo tarehe 22 nenda kamwangalie live akiwa anacheza mpira ule wenyewe, akiwa anachukua kikundi cha wapiga ngoma na mabaunsa wao na kwenda kuingia kwenye goli. Na ninawaambia tunawaheshimu sana wachezaji wetu, tuwaheshimu wachezaji wetu, ndio wanaotupa furaha, ndio wanaotufanya tuna enjoy katika soka letu la Bongo, soka letu la Afrika, soka letu katika usimamizi wa CAF na FIFA. Nawaomba sana mashabiki.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki. Karibuni sana Kibaha. Kibaha ni nyumbani, na muda wowote wakati wowote njooni, endelee kututembelea, mje mtusikilize mashabiki na viongozi wa Simba Sports Club namna tunavyokuwa tunaihandle timu yetu. Mimi sio mshabiki wa timu nyingine yoyote duniani zaidi ya Simba Sports Club. Asante sana.